Nitoe ufafanuzi kidogo wa hoja ya mwenyekiti wa Simba. Kwanza ni hoja nzuri. Ni hoja nzuri, lakini tunaweza tukaiboresha ili tusivuruge katiba yetu. Takwa la uchaguzi ni takwa la kikatiba. Tunaweza tukahemewa tukatengeneza precedent huko mikoani na wilayani huko kukawa na balaa zaidi. Kwa hiyo tunachoweza kufanya, kwa sababu rais wetu ametufanyia kazi kubwa na kazi, na kila mtu ni shuhuda wa kazi ambayo rais anaifanya, na sisi ni maskini, hatuna mali ya kumwenzi rais wetu. Kumwenzi kwetu rais wetu kumpa heshima, na heshima hii ni kumuunga mkono. Sasa tunamuungaje mkono? Ndo hoja ambayo tunayo mezani. Kwa hiyo mtoa hoja alikuwa anazungumzia tumpitishe rais kwa azimio. Wanasheria wenzetu katika mambo ya good governance watasema haijakaa vizuri. Basi mimi ni shauri, katika kugombea urais wa TFF kuna takwa la kikatiba la kupata endorsement kutoka kwenye members wa TFF. Tukubaliane na kaazimie kidogo kwamba mkutano huu umeazimia kwamba sote tumpe endorsement president atakapogombea. Hili limekaa vizuri kisheria. Wenzetu wa FIFA na CAF wanafanya endorsement miaka mitatu minne kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo kwenye mpira na siasa za mpira si jambo geni, ni jambo ambalo linafanyika, ni good practice katika kuunga mkono ile inconsistency, consistency ambayo mwenyekiti wa Simba ameisema. Naomba kuwasilisha. Asanteni sana.